Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. The First Lady of the Nation, Mama RachelRuto, ameweza kufunguka ya kuwa hatopatikana tena ndani ya Ikulu au kupatikana naye tena Bwana William Ruto ndani ya Statehouse. Hii ni baada ya The First Lady kufichua mipango yake ya kuweza kutembelea maeneo ya mabanda mjini Nairobi au maeneo ya Wakenya maskini katika mji huo. Hata hivyo, akizungumza siku ya jana akiwa katika kitongoji cha South B mjini Nairobi alipokuwa akitoa sadaka ya chakula kwa Wakenya maskini wasiojiweza, Mama RachelRuto alifunguka ya kuwa atazidi kutembelea wagonjwa mahospitalini pamoja na kuwasaidia wale wasiojiweza kulipia matibabu yao pamoja na kuwapa chakula wale wasiojiweza. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza Mama RachelRuto, nikinukuu, alisema hivi: "I guarantee that I will go to the hospital in order to see what is taking place for myself and I will do it as soon as I can." Hata hivyo, nikirejelea taarifa za uhakika kutoka kwa tovuti aminika ya habari kenyans.co.ke iliweza kunukuu ikisema hivi: First Lady RachelRuto detailed that she will be touring various estates in Nairobi, especially slums, to understand the challenges Kenyans face. Mama RachelRuto au the First Lady alifunguka ya kuwa kuanzia sasa hivi atakuwa akitembelea maeneo ya maskini ili tu kuweza kuwasaidia na hata hivyo kufahamu maisha na kuhisi hali wanayohisi Wakenya maskini sasa hivi. RachelRuto aliweza kutoa ujumbe huu kwa Wakenya akiweza kuambia ya kuwa Wakenya waweze kusaidiana wao kwa wao, wale wasiojiweza waweze kusaidiwa na Wakenya wanaojiweza, na hivyo ndivyo ambavyo nchi ya Kenya itaweza kuendelea. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na ujumbe wake the First Lady Mama RachelRuto au ripoti yake hii aliyoweza kuifichua? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.